Maisha kama elimu. Nikasema mimi mwenyewe najiangalia, ningekuwa sina elimu nisingefika hapa. Mimi ningekuwa sina elimu leo hii nisingekuwa waziri wa fedha wa kwanza mwanamke katika nchi hii, au waziri wa utalii, waziri wa nini. Kwa hivyo elimu ni jambo ambalo kwa kweli ni muhimu sana. Lakini unaona kwamba hivi sasa tunazungumza kwamba teknolojia inakwenda haraka sana, inakwenda mbio sana. Kila kitu unaweza kukipata fingertips. Unaingia kwa Google, kila kitu unapata kujua. Lakini nikasema kwamba ni muhimu kutumia teknolojia hii ambayo imekuwa vizuri. Usiitumie vibaya, kwa sababu unaweza kutumia teknoloji hii ukaitumia vibaya. Utumie vizuri ili kujifundisha zaidi. Wito wangu ni kwamba moja ni kwamba wanafunzi wasome zaidi na walimu waendelee na jambo hilo ambalo wanalifanya kwa nguvu zote pamoja na uongozi mzima wa shule.
Hapa Aga Khan tunasherehekea sana kuwa na ujuzi na utaalamu, sio wa masomo pekee, lakini pia vile vya wito, utaalamu wa kipaji. Ukiona wanafunzi wetu wamechangia sana kwenye kufanya kazi na jamii, utafiti wa jamii, jinsi ya kutatua matatizo ambayo yanakabili jamii kama ukosefu wa maji au kama ni ukosefu wa dawa fulani au utaalamu fulani. Tunatia uzito sana kwenye utafiti pia. Kuhusu artificial intelligence, kuna joto kali pale, kila mtu anaogopa hiyo teknolojia, lakini wanafunzi wetu pamoja na jamii ambayo itakayotufuata hapa karibuni wako tayari ikiwa wazazi na jamii tukiwapa ujuzi nyumbani. Tuendelee na maadili yetu, tuendelee na uongozi wetu nyumbani pia, ili tuweze kuwawezesha wanafunzi kuchukua uamuzi ambao utawasaidia. Tukichukua uamuzi ambao unaelekea sehemu ambapo sio tunakotaka kwenda, ndio artificial intelligence itatuletea matatizo. Lakini kama sio, changamoto hiyo haipo, ukiendelea kuwa na mwanao, ukiwa na maadili, ukiongea nao mila zetu, desturi, heshima, naona hiyo artificial intelligence itatuongezea tu utaalamu na itatuongezea ujuzi wa kutatua matatizo ya dunia na ya kwetu kijamii.
Kama mwanafunzi una tatizo, jihusishe na watu ambao wanaweza kukusaidia. Na pia soma vitabu mara kwa mara. Kama somo la hisabati linahitaji kufanya jitihada, ufanye juhudi. Kama swala huelewi, lifanyie kazi. Kama umelifanyia kazi afu bado huelewi, uliza wanafunzi wenzako au uliza walimu wako. Masomo mengine kama biolojia, kemia na physics yanahitaji kusoma sana. Maana usiposoma vitu vingi hauwezi ukaelewa na utaanza kusema oh, hili somo gumu, hili somo gumu, wakati ni rahisi sana. Unapitia tu katika vitabu vyako na daftari unasoma tu afu unapata kila kitu. Na kufanya mitihani ya zamani, past papers.